TV. Habari.
Mtazamaji wa Nyaki TV, leo tumefika mitaa ya hapa kijiweni na hapa tumezungumza na bodaboda ambao wanapatikana mahali hapa. Lengo lilikuwa ni kupata ile swali letu muhimu ambalo limeanza leo. Tumeanza na bodaboda kujua ni mistake gani tatu utakiwa kuzifanya endapo ukiwa kwenye kazi yako. Tunafanya kipindi kinaitwa Mistake tatu, yani mambo matatu ambayo utakiwa kuyafanya kwenye kazi yako. Sasa wewe ni dereva bodaboda, tungehitaji sasa kuwajuza wana wengine ambao wanatoka vituo mbalimbali hapa Tanzania, ni vitu gani vitatu hautakiwi kuvifanya wewe ukiwa kama bodaboda?
Hautakiwi kwenda ruti ambayo haikupi faida. Kitu cha pili, unaweza ukambeba mwanamke hasa wadada, dada akakushawishi ukamshushia bei. Kwa hiyo hutaki kushusha bei vitu kama hivyo. Lakini kitu cha tatu pia, kwangu mimi naweza kusema hutakiwi kuwa mwizi kwenye kazi kama hizi hapa. Umepewa mzigo wa mtu, umeenda sehemu, ukafika labda ukaharibu mzigo wa mtu, inakuwa ni mistake tayari umefanya.
Yani cha kwanza kabisa sisi kama bodaboda asilimia kubwa sasa hivi, asilimia kubwa kwa vijana wengine tunaingiza hizi kazi na kubeti. Kama ninafanya kazi ya bodaboda nijikite kwenye bodaboda, nisijikite tena kwenye masuala ya kubeti. Na kitu cha pili kwenye bodaboda ambacho sipaswi kukifanya, bodaboda inapaswa uwe mwaminifu, uwe mkweli na mwazi. Cha tatu na mwisho kwa kweli ni hawa watu wenzetu hawa dada zetu hawa.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza mimi ambacho sitakiwi kufanya bodaboda, ninapobeba abiria tumekubaliana bei, inatakiwa nimfikishe mara anapoenda salama na nilipe nauli, nisimbadilikie au isitokee nikaanza kufanya vishawishi vyovyote vya kumwasili yule abiria. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, bodaboda kama bodaboda inatakiwa kuwa mwaminifu, tusiingiwe na vishawishi tamaa. Kwa mfano, unaweza ukabeba mtu, pengine mara nyingi sisi hapa watu tunaosafirisha ni watu wa aina tofauti tofauti. Kuna mwingine anaenda benki ana mzigo yake, au muda mwingine unaweza ukaagizwa na mtu tu kama kukuamini. Sasa unapoagizwa na mtu kama amekuamini, isitokee ushawishi, pengine umepewa hata hela ikafika huko njiani ukaingiwa na tamaa ukafanya kwamba yani utoke lile eneo ulilokuwa unafanyia kazi na kupotea na ile hela.
Sasa cha mwisho.
Cha mwisho nachopenda kusema mimi, cha mwisho mimi kama bodaboda ambazo sitakiwi kukifanya, wizi. Wizi, bodaboda kama bodaboda sitakiwi kuwa mwizi.
Nyaki TV. Habari.